Mtazamaji wa Morning Trumpet, ndivyo ambavyo tunarejea kwa ajili ya mapitio ya magazeti ya juma hili ambalo tangu Jumapili hadi kufikia wa leo ndivyo ambapo tutakuwa tunapata fursa ya kupitia kuangalia tu namna ambavyo habari zenyewe zilikuwa zimeandikwa na wenzetu katika tasnia. Lengo ni kuboresha katika yale ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa ni madhaifu, lakini pale ambako kulifanyika mema basi hatutoacha kusifia. Studio naye Benson Alex, mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma SJMC. Karibu sana Alex.
Asante, asante.
Kwema.
Kwema.
Lakini pia naye Joseph Lugendo, yeye ni mwanahabari mwandamizi hapa nchini. Karibu.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Mungu asaidie.
Kabla tujaanza, kuna mtu mmoja nimekutana naye juma hili akawa anashusha tuhuma kwa wanahabari. Pia Benson atatusaidia. Anasema wanahabari wa sasa hivi wamegeuka wanaharakati na habari zao zimekuwa ni za kiharakati mno. Ni mtu kidogo mwenye makamu hivi. Anasema hakuzoea uandishi wa namna hii. Benson, kule chuo mnapika waandishi ambao ni wanaharakati badala ya kuegemea katika ile misingi ya kiwanahabari ambayo tunatakiwa kuifanya.
Muda. Muda ndo unaeleza kila kitu. Unajua hata uandishi huwa anausema yeye unakuwa, unabadilika kulingana na mazingira na wakati. Uandishi wa miaka 60 ni tofauti na uandishi wa miaka 70, 80, 90 na sasa hivi. Na ukiangalia dunia sasa ndio inaathiri sana namna gani uandishi unafanyika. Na vile vile kuna sababu nyingine, kama kuna vitu ambavyo viko ndani ya jamii ukavieleza katika utaratibu wa kawaida, halafu jamii ukaiona inachukua muda kujibadilisha kulingana na mazingira, unatafuta aina nyingine ya uandishi ambao utachochea watu kuandika vizuri na kuchochea morali kwenye jamii ambayo unataka kufanya. Nafikiri hata uandishi nao unakuwa katika utaratibu huo huo, kwamba sasa tunatoka kwenye uandishi wa kizamani unakuja kwenye uandishi wa kisasa ambao kwa namna fulani unajaribu kuamsha hamasa kwenye jamii kutenda kitu fulani.
Kwa maneno hayo ya Benson Lugendo.
Unajua waandishi kulaumiwa kwanza ni sehemu ya jamii. Alafu mtazamo wa anayezungumza unategemea yeye yuko upande gani.
Yeah.
Takupa mfano mmoja mzuri sana. Viongozi wengi sana wa Afrika wanawalaumu sana waandishi wa nchi za magharibi. Nadhani nao waitwa wanaharakati.
The same.
Sijajua hivyo vyuo vyao kama vyenyewe vinatengeneza wanaharakati.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu viongozi wa nchi za Kiafrika wakizungumza kuhusu waandishi wa nchi za magharibi, wanasema hawa bwana mpaka wasikie vita au wasikie njaa ndio watasema bwana Tanzania kuna kitu fulani. Kama kuna mambo mema hakuna. Sasa ndio maana nasema huyo mwenye hoja hiyo inategemea yuko wapi. Nikichukulia muktadha huo wa mazingira hayo ya kimataifa, kiongozi wa Afrika ukamkuta anasifia vyombo vya magharibi ni nadra sana. Sasa tuje kwenye waandishi wetu. Waandishi wa Tanzania wanaathiriwa na sera za vyombo vya habari, wanaathiriwa na malengo ya wamiliki wa vyombo vya habari. Kwa hiyo utakuta kwamba hoja inaweza ikatoka moja, lakini namna ambavyo watu wataiwakilisha kwa jamii inatokana na sera za vile vyombo vya habari. Sasa kuna vyombo vya habari vinamilikiwa na wanasiasa. Wanasiasa wana milengo yao, wana malengo yao. Kuna vyombo vya habari vinamilikiwa na vyama vya siasa. Vyama vya siasa vina malengo yao. Kwa vyombo vya habari vinamilikiwa na watu binafsi, wafanyabiashara. Wafanyabiashara nao wana malengo yao. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi vyombo vya habari vinavyotoa taarifa wakati fulani vinaendana na hiyo hali ilivyo. Vyombo vya habari vinamilikiwa na serikali. Serikali ina malengo yake. Na yenyewe nao utoaji wake wa taarifa, wale waandishi wa habari wako pale wanajua namna wanavyofanya kwamba wanachokitoa ndio kwenye uhalisia. Hawa waadhiri wako chuo kikuu. Wao watatoa mambo yao huko. Hawa bwana wakifika huko wanachakatwa upya kwenye utaratibu wa namna hivi vyombo vinavyoishi hapa. Ndio tofauti. Ndio maana akasema inategemea yuko wapi. Inategemea yuko wapi.
Naam, naamini kwamba ndugu yangu ambayo aliniuliza kuhusiana na namna ambavyo wanahabari wa siku hizi wanavyoandika taarifa zao, Utakuwa umepata jibu lako sahihi kupitia mhadhiri ambaye anasema wakati ndio ambao unasababisha mabadiliko ya uandishi wenyewe. Uandishi wa jana huwezi ukawa leo, na pia hautokuwa sawa na miaka 20 ijayo. Lakini pia Lugendo ametupitisha anasema kwamba licha kwamba watapikwa kule vyuoni, lakini wakija huku ndiko ambako wanakutana na hali halisi sasa ya maisha ya vyombo vyenyewe. Kama mimi chombo changu nahitaji kiwe hivi, basi utakuja pia tena huku utakutana na chujio jingine tena, ukiachana kile ambacho ulijifunza vyuoni. Kwa hiyo hayo ndio ambayo ilibidi tuanze nayo. Juma hili kumekuwa kuna heka heka nyingi bungeni, bado kuna fukuto ambao linaendelea kule, lakini kabla hatujagusa huko, wiki hii pia ile kamati maalum ambayo iliundwa na Chama cha Mapinduzi CCM kupitia mwenyekiti wake Dr. John Pombe Magufuli ilikabidhi ripoti ile ambayo ilikuwa inaongozwa na Dr. Ali Bashiru kutoka pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwananchi Jumanne wakawa wameandika ripoti mali za CCM ya baini wizi na utapeli. Baada ya kukabidhiwa ripoti, rais aliweka bayana kwamba secretariat kuna baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa aanze kabisa kuyashughulikia kabla ripoti yenyewe haijakabidhiwa katika halmashauri kuu ya chama CC, kamati kuu ya chama CC na halmashauri kuu ya chama NEC ambayo tunatambua kwamba juma hili inataraji kuketi hapa jijini Dar es Salaam. Ni habari ambayo ilikuwa hata wakati shughuli yenyewe ikiendelea ilikuwa na usiri mno. Je, waandishi wakati wanaiandika baada ya ripoti walikuwa na mawanda mapana ya kuweza kuandika katika kiwango ambacho yule ambaye hakuwa anafahamu lolote aweze kuwa katika boti hiyo moja
Mimi nachoweza kuambia ni kwamba hii ripoti ya mali na uendeshaji wa Chama cha Mapinduzi, kama nilivyokuambia, kila chombo cha habari usema pale tunaandika kiwanaharakati, sio kiwanaharakati.
kiharakati?
Sasa utaona ripoti ilivyotolewa, maneno yaliyozungumzwa na mwenyekiti yalikuwa machache sana, lakini kila mmoja alikuja na yake na kila mmoja akaenda akiichakata sasa, kwa sababu ripoti yenyewe haijawa public. Hakuna mwandishi aliyoiona ile ripoti, sawa, lakini waandishi wameenda wakiandika.
Yeah.
Sasa nini kinatokea? Wanajaribu kupiga picha nyuma, jambo gani lilikuwa linatokea. Kuna jambo moja ambalo mimi kwa mtazamo wangu nasema sijui kwa nini waandishi hawakulikumbuka. Wakati wa mkutano mkuu ule ulipoisha, ikaundwa ile halmashauri kuu, kamati kuu haikuundwa, na mwenyekiti akasema anafanya kwanza uchunguzi wake ili ajue nani anakwenda, nani ni nani kwenye kamati kuu.
Yeah.
Mimi kwa mtazamo mimi katika vyombo vya habari naamini hii ripoti ni moja ya nani ni nani wale wanaokwenda kwenye kamati kuu. Hii ripoti imempatia, itakuwa imempa mwongozo fulani. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza, hii ripoti naitazama naifananisha kitu gani? Ripoti ya kwanza ya CAG kuwekwa wazi ilikuwa wakati wa serikali ya awamu ya nne. Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa haiwekwi wazi. Huko nyuma ilikuwa ni ripoti inakabidhiwa serikalini, inahifadhiwa, wanajua ni nini kiko kule, lakini ilikuwa hata siku moja iwekwe wazi. Kwa mara ya kwanza iliwekwa wazi katika serikali ya awamu ya nne.
Yeah, man.
Walivyoiweka wazi ile ripoti, ndio watu wakasema, yani serikali imejaa madudu hivi. Kuna taratibu kubwa zilikuwa zinakosewa za kimahesabu na nini, hati chafu zilikuwa nyingi sana. Wakaenda sasa ule kuwekwa kwake wazi, ikaenda taratibu taratibu taratibu, hati safi sasa hivi ziko nyingi tu, nyingine za mashaka kidogo ya nini.
Kwa unatoa somo.
Sasa ripoti hii kwa mtazamo wangu mimi ni hiyo. Kuna mjadala umeibuka kwamba itaenda kuvunja chama, kuna watu hawatoki. Ukiona vyombo vya habari namna vivyo ripoti. Lakini mimi kwa mtazamo wangu ni mmoja kwamba chama kina kuna kipindi walitumia lugha ya kujivua gamba ya nyoka, kwamba nyoka akikaa akizeeka na
Yeah. Anajibu gani?
na mimi mtazamo wa ripoti hii ni namna ya chama kujiimarisha, kwamba labda kuna vyombo vya mapato vilikuwa havipatikani vizuri, tufanyeje, tuwekeze au Haikutumika vizuri mahali fulani, tufanyeje itumike vizuri. Lakini kusema kwamba watapasuka kwa sababu ya hii ripoti, si kweli bwana. Hiki chama nadhani jana umemuona mwenyekiti mstaafu, watu wasema rais mstaafu. Kwa mtazamo wangu mimi nisingeandika rais mstaafu, ningesema mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Amekutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ikulu.
Yeah.
Sawa? Yaani ukiangalia kabisa kwanza hata nguo aliyovaa, alivaa nguo ya Chama cha Mapinduzi. Alivaa mwenyekiti mstaafu katika ule mkutano.
Mhm.
Wamekwenda kujadili pale tofauti ya chama hichi sasa na vyama vingine unaiona hapo kwamba kuna wazee wamekiongoza kile chama kwa muda mrefu, wakapitia huko walikopitia, wakapitia changamoto walizozipitia.
Mm.
Sawa.
Mm.
Baada ya kumaliza ule muda wakapumzika nyumbani, wamemkabidhi mwenyekiti mpya, anaendelea, wanasema kwa kasi zaidi.
Mhm.
Sasa akikutana na changamoto anapata ushauri wa mtu anayejua moja kwa moja. Ni tofauti ya vyama vingine ambapo unakuta mwenyekiti hana jopo la wazee wastaafu wanaweza kumwambia hapa kuna kile, hapa kuna kile, hapa kuna kile. Kwa hiyo unaona kabisa mkutano ule wa jana ni mkutano ambao kwa mtazamo wangu ni muhimu, umetangulia kabla ya vikao vya halmashauri kuu.
Mm.
Na nadhani utaona hata wakati wa mchakato wa kumpata rais wa awamu ya tano,
Mm.
uliona jopo la wale wazee hata kwenye mkutano mkuu
Mm.
walikwenda karibu wote, na aliongoza kile kikao cha mkutano mkuu uliompata mwenyekiti wa sasa ndio huyo aliyekutana juzi, na ni wiki hii hii, yani ripoti imetoka, umeona kuna kikao cha hawa mabwana wamekutana, hawa viongozi vigogo wakubwa kabisa katika kile chama.
Mm.
Kwa mtazamo wangu mimi ndo ukiniambia niangalie ni nini kipo, na ifananisha hii ripoti na ripoti ya CAG ya kwanza.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Ripoti ya CAG ya kwanza iliweka uwazi wa uendeshaji wa serikali ulivyokuwa, na tukasema madudu madudu matupu.
Rugendo tutagusa baadaye kidogo kwa kuangalia magazeti ya leo tutakapohusianisha hii taarifa na hilo ambalo umeligusia pia la kamati kuu CC, tutaligusia kabla hatujamaliza. Tumalizie kwanza hii kuhusiana na ripoti. Benson yasema tu ripoti ya mali za CCM ya baini wizi na utapeli. Magufuli aipokea, ahidi kusafisha chama. Kamati kuu na halmashauri kuu kukaa ndani ya mwezi huu ambao tayari sasa tarehe imeshatangazwa ni juma lijalo. Ni taarifa ambayo ilikuwa inahitaji ufundi sana katika uandishi, kwa ripoti ambayo yaliongelewa maneno machache tu, mwenyekiti wa kamati yenyewe Dr.
Okay.
Bashiru Ali pamoja na mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Philip Mangula naye alitia maneno kidogo, akamalizia mwenyekiti wa taifa wa chama.
Kubwa zaidi ukiangalia hiyo habari imejikita kwenye makabidhiano, kwa sababu hakuna chochote ambacho kimewekwa wazi kwenye ile ripoti zaidi ya kusema tu imebaini mapungufu hayo. Na kwa muktadha wa kisiasa, CCM wasingependa kila kitu kuwekwe wazi, pamoja na kwamba ni nzuri kwao, inawajenga kwamba sasa rais mwenyekiti wa CCM taifa anachukua hatua kukisafisha chama.
Mm.
Picha hiyo ni ya kwanza, kwamba sasa tunasafisha chama, tunajenga chama, tunakuwa wanasema CCM yenye mwelekeo mpya.
Mm.
Sasa kwa muktadha huo wasingependa kuweka wazi kila kitu, na ndio maana kuna ile dhana ya kufukua makaburi kwamba inawezekana kuna watu wametajwa katika ubadhirifu humu ndani wakubwa tu, inawezekana kuna wana CCM wengi wamehusika na huo wizi na ubadhirifu, lakini si vyema na si busara sana hii ripoti kuwekwa, na sitarajii kama hii ripoti itakuwa wazi kwa waandishi wa habari, sitarajii, kwa sababu itaibua vitu vingi mno, na inawezekana ile hofu ya mpasuko ikatokea hapo.
Haitakuwa
Lakini kama ripoti ikiwa ndani ya kamati kuu, ndani ya viongozi wakuu wa chama, nafikiri wanaweza wakasawazisha mambo na kusema tuanzie hapa ripoti ilipokuwa, twende mbele. Kwa hiyo nafikiri waandishi hawakuwa na mengi ya kuibua hapo, kwa sababu wakati mwingine nao kwa hali iliyopo sasa hivi, mazingira yaliyopo sasa hivi, huwezi ukaandika zaidi ya kile ambacho umefanyaje, umekisikia, umekiona.
Mm. Mm.
Ukisema uende zaidi ya hapo, maana yake unatengeneza upande wa pili wa taarifa ambayo Matokeo yake yanaweza sio mazuri kwa upande wake kama mwandishi. Kwa nafikiri the way jinsi hiyo habari ilivyotengenezwa na ilivyoandikwa imetokea tu kulingana na tukio lenyewe tu kwamba rais amepokea na rais amesema nini atashughulika nalo. Sasa matokeo yake ndio hii tunaona sasa, labda njia mojawapo ni hiyo kwamba anapokutana na wenye viti wastaafu, wakongwe wa chama, inawezekana mmojawapo ni kujadili sehemu ya bwana, ripoti hii kuna 1 2 3, kuna majina haya na haya na haya, kuna hiki na hiki ndani ya ile inner cycle, ile ndani kabisa ya chama chenye, wajadili waone wanafanya nini kuanzia hapa. Inawezekana Mheshimiwa Rais akawa ndio mwenyekiti sawa, lakini bado kuna watu ambao kwa kweli wana nguvu ndani ya chama. Ukimtaja Mzee Mkapa, ukimtaja Mzee Mwinyi, ukimtaja Mzee Msekwa, ukimtaja kina Mangula, hao ni unaita vigogo wa chama. Kwa hiyo kuwaweka pamoja na kuanza kujadili, inawezekana wanatafuta njia nzuri zaidi ya namna gani ya kushughulika na ripoti hii.
Jana kulikuwa na pilika pilika sana Ikulu. Alianza kwenda mwenyekiti mstaafu wa chama kama ambavyo Lugendo anasema, rais mstaafu pia Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ameambatana na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Philip Mangula ambaye wakati wa utawala wa Mzee Mkapa alihudumu kama katibu mkuu kwa kipindi chote ambacho alikuwa madarakani.
Yeah.
Magazeti ya leo, Habari Leo ameandika JPM Mkapa wateta, Msekwa atia neno. Tanzania Daima wenyewe wakasema siri uteuzi wa Pinda Makongoro hii hapa. Nakumbuka kwamba jana kabla ya hii shughuli mapema asubuhi, kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, kitu ambacho wakati mwingine kila mtu alipokea kwa mtazamo wake, ilitoa hiyo taarifa kuhusiana na kuteuliwa kwa wajumbe wawili ambao wanaingia katika halmashauri kuu ya CCM NEC, akiwepo Mizengo Pinda pamoja na Makongoro Nyerere.
Yeah.
Kila mtu akahusisha cha kwake na hivyo kuelekea huko, na wengine nao wakawa wanaongea kwa ukosoaji wa namna ambavyo waliona kwamba ripoti hiyo, taarifa itakiwa itolewe na huyu, itakiwa itolewe na huyu. Hayo ni ya kawaida katika zama hizi. Tunaangaliaje hizi taarifa mbili? Gazeti la serikali namna ambavyo limeandika JPM Mkapa wateta, Msekwa atia neno, lakini Tanzania Daima wameandika siri uteuzi wa Pinda Makongoro hii hapa, wakihusisha pia kwamba iweza kuna mtu ataingia mwingine ataondoka na vitu kama hivyo katika hizo nafasi.
Mimi wote nakubaliana nao. Anayesema siri ni siri iliyo wazi. Sijasoma, lakini nakwambia inaweza kuwa siri iliyo wazi kwamba moja, mwenyekiti anaunda safu yake, kamati kuu, na huenda akafanya mabadiliko kwenye secretariat. Safu ndio inaundwa. Mchakato wake wa kuunda safu utaona umechukua wakati. Kulikuwa na mawazo kwa muda mrefu sana, nani atashika nafasi ya katibu mkuu? Kwa sababu katibu mkuu katika mkutano mkuu ule, wakati mwenyekiti anakabidhiwa kabla ya hii ya kuchaguliwa kura, aliomba na yeye kupumzika. Mwenyekiti akasema hapana, bado tutakwenda. Yote ile ni ule mchakato wa kujaribu kupata watu wake wa kwenda mbele. Hiyo moja. Mbili, iko picha ya mwenyekiti mstaafu kwenda na katibu mkuu wake. Lakini usisahau huyu unayemwita katibu mkuu wake ni makamu mwenyekiti wa mwenyekiti wa sasa.
Kiti CCM.
Kwa hiyo sidhani sana kama kwa mtazamo wangu kilichojadiliwa ni mwenyekiti aliyepita na katibu mkuu wake. Ila nitakwambia kitu kimoja, na nimeona Habari Leo wamekwenda mbali zaidi, wamempata Msekwa. Chama cha Mapinduzi kina baraza la wazee lile linalokaa wenye viti wastaafu na makamu wenye viti wastaafu wale wa bara na Zanzibar.
Yeah.
Kwa mtazamo wangu, mwenyekiti wa lile baraza sasa hivi nadhani ni Mkapa. Katibu wake kwenye lile baraza ni Msekwa. Kwa Habari Leo kwenda kumpata Msekwa, wameona hiyo watoto wasikilize, vijana wasikilize wanasema collab, huo uhusiano wa kile kikao na lile baraza lile la wazee.
Uhusiano.
Sasa mimi kitu kingine nachokiona ni nini?
Namuona makamu mwenyekiti wa sasa anakwenda kuungana na lile baraza.
Mm-hmm.
Sasa yote hiyo ni speculation.
Mm.
Yeah.
Hatuna hakika kwa sababu hupati nini kimezungumziwa ndani.
Mm.
Kama vile ilivyo ile ripoti ndivyo hivyo vikao, huwezi kujua nini kimezungumziwa ndani. Lakini kama sasa kama waandishi wa habari, na ndio hapo nasema kwamba ukija huku umetoka shule, ukija huku unakutana na mambo mengine ambayo sasa yanaanza kumshefu mwandishi. Kwa sababu majina ni habari.
Mm.
Sasa nani na nani wamekutana, hiyo tu ni habari. Kwa sisi waandishi wa habari, huu mkutano wa watu watatu ni habari tosha, naweza kaandika hata peji nzima. Kwa nini? Kwa sababu moja, ndio wanasema huko mtazamo huo kwamba mwenyekiti mstaafu amekwenda na katibu mkuu wake mstaafu, na mtazamo huo unaweza kuwa kama dhana ya mahojiano, labda kuna hili lilikwenda vibaya wakati ule, kwa nini?
Mm.
Hebu nipate ufafanuzi. Lakini usisahau huyu anaitwa katibu mkuu wake ni makamu mwenyekiti wa sasa, kwa maana kwamba katika chama, katika mazungumzo yale ya kawaida, hawa wawili wana taarifa, wanapeana taarifa nyingi sana, na hata hiyo taarifa iliyokabidhiwa kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti naye kaiona.
Mm. Mm. Yeah.
Na hata kama ni kuzungumza nini kilitokea, mimi kwa mtazamo wangu makamu mwenyekiti ana taarifa za kutosha. Lakini unapomuona mwenyekiti wa baraza la wazee, ndio nasema sikumuona tu labda katibu wa baraza la wazee mzee Msekwa pale, sikumuona.
Mm. Mzee.
Umeona? Kwa hiyo ndio mtazamo wangu wa mimi kwamba ilikuwa ni yale majadiliano ya kupata ule uzoefu wa hapa tumefikia hapa, tunakwendaje mbele.
Mm.
Kwa hiyo anapata ule uzoefu. Hiyo moja.
Yeah.
Appointment ya hawa wawili,
Mm.
kama walivyosema kwamba mwenyekiti wakati amechaguliwa kukabidhiwa mwenyekiti hakunda kamati kuu, na alitoa kauli kwamba na kwenda kuanza kufanya uchunguzi wangu nijue nani ni nani.
Mm.
Vikao hivi vinaanza, unaona, badala ya kuanza kamati kuu kwenda halmashauri kuu, inaanza halmashauri kuu inakwenda kamati kuu. Kwa tafsiri nyingine, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba vitakaa vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu, na kinaanza cha halmashauri kuu, mkutano, vikao hivi vinakwenda kuunda kamati kuu.
Mm.
Sasa uteuzi wa hawa watu wawili una mwelekeo huo, ni kama tu ilivyokuwa bunge. Wakati bunge linaenda kukaa kwa mara ya kwanza,
Mm.
unaona rais kapeleka jina la mteule, mteuzi, anatumia nafasi yake kati ya wale watu 10, anampeleka mtu pale, sawa, kuwa mbunge kwanza.
Mm. Watu 10. Mm.
Kwa nini? Aidha huyu anakwenda kuwa waziri au kama sasa hivi tuna naibu spika. Nadhani unakumbuka aliteuliwa Lupekwa, uteuzi wa rais kwanza, alafu kufika pale akagombea naibu spika.
Mm.
Kwa uteuzi huu na mimi naufananisha na uteuzi huo kwamba uteuzi huu wajumbe wameteuliwa kuingia kwenye halmashauri kuu, lakini vikao hivi vya halmashauri kuu ndio vinakwenda kuunda kamati kuu.
Mm.
Kuna possibility kubwa, na ndio hiyo nilosema siri iliyo wazi, kuna possibility kubwa majina haya mawili yanakwenda kwenye kamati kuu.
Mm. Kwa.
Hatujui secretariat kama kutafanyika mabadiliko kwenye secretariat
Yeah.
Eh.
kama mimi ninavyoweza na bashiri, maana hivi vyote ni kubashiri.
Mhm.
Na bashiri kwamba makamu mwenyekiti huenda anakwenda kuungana na jopo lile baraza la wenye
Mhm.
La wazee.
Kwa anakuwa mstaafu.
viti na makamu mwenye viti.
Anakuwa mstaafu.
Ameshatumika sana.
Eh.
Kwa hiyo sasa anakuwa anaingia ule jopo la busara za kulea chama.
Okay.
Maana mimi naona kama ni jopo la busara la kulea chama.
Akule ya CCM. Mm.
Ikiingia secretariat mpya pale na makamu mwenyekiti mpya wanavyoenenda, alikuwa anasema hata wakati wa kampeni kwamba hadhani kama atapata yeye mwenyekiti wa sasa kama atapata shida, kwa sababu akipata akiona anakwama ana mahali pa kwenda kuambia
Mm. Ana sehemu ya kwenda kuegemea. Mm-hmm.
Yeah.
kupata ushauri.
Benson, tunakumbuka juzi juzi hapa kule Dodoma wakati rais akizindua tawi la moja ya benki, Makongo yenyewe alipewa nafasi kwa sababu lile tawi liliitwa Kambarage, jina la baba yake.
Kambarage la baba.
Katika mazungumzo yake alimwambia rais, bwana, sisi ni watu wa benchi, na wakati mwingine kukaa sana benchi na chosha.
Tunaona jina lake limejitokeza. Watoto wa mjini wanasema ameula, yeye na Pinda wanaingia.
Ameula.
Ni kweli hilo ambao labda analihisi Lugendo linaweza likawa ndo limewapa hisia Tanzania Daima na kuhusisha kwamba mmoja ya mtu ambaye yupo kwenye nafasi anaweza akampisha na Makongoro.
Ukiangalia hii habari hii, mimi naweza nikasema ni habari ya tafsiri. Yaani ni uandishi wa kitafsiri.
Okay.
Yaani kwamba huna habari kamili, tukio ni hili hapa. Kwa hiyo unajaribu kutafuta tafsiri ya nini maana ya uteuzi wa namna hii. Kwa hiyo ukiunganisha kwamba katibu mkuu wakati wake wa kupumzika labda umefika. Ukiangalia, ukiuanisha pamoja na ripoti ya ile kamati ya mwenyekiti, ukiunganisha pamoja na matukio kadha wa kadha ambayo yanalenga katika kuimarisha chama, stori zote hizi zina mtazamo huu mmoja wa kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Sahihi kabisa.
Yaani mtazamo ni mmoja tu, kukijenga Chama cha Mapinduzi watakavyofanya. Kwa hiyo uteuzi wa hawa watu kwa tafsiri ya Tanzania Daima ni kwamba kuna watu wengine nafasi zao ziko mashakani.
Zipo mashaka.
Ndio tafsiri ya kwanza. Lakini kuna watu wengine nafasi zao sio kwamba ziko mashakani, lakini wakati wao wa kupumzika umefika. Kwa hiyo huenda majina haya kulingana na labda na historia yao ya kiuadilifu. Manake urudi nyuma zaidi uangalie Makongoro ni nani na historia yake kiuadilifu ikoje. Mizengo Pinda ni nani, uadilifu wake na anakijuaje chama. Inawezekana vyote hivi vikapelekea uteuzi huu ukawa na maana zaidi, sababu tayari kuna vikao vinakuja vya halmashauri kuu na baadaye kamati kuu. Tayari tuna taarifa, tuna ripoti yetu ambayo timu imefanya kazi, tunawajua ni nani msafi na nani sio msafi. Kwa hiyo hii picha tayari mwenyekiti wa CCM taifa anayo tayari kichwani kwamba sasa hembu wazee njooni, inakuja kule kwenye JPM na Mkapa wa Teta. Sasa jamani, tunao hao watu, tunafanyaje sasa? Kwa hiyo ile krimu, wale wakongwe wa chama wamekaa wanatafuta picha na taswira kabisa kwamba sasa mwelekeo wa chama ukoje.
Na mimi kwa mtazamo wangu sidhani kama kuna nani msafi nani mchafu kwenye hii. Hiyo uliosema kwamba yote inakwenda katika kukijenga chama.
Chama.
Na mimi nakubaliana na wewe. Waswahili wanasema penye wazee hapaharibiki neno. Ndio kikao cha jana. Penye wazee hapaharibiki neno.
Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna ubashiri mwingi. Kuna wale ambao wanasema kwamba ujio wa Pinda unaweza ukawa unamfanya akaja kuchukua nafasi ya Mzee Mangula, kama ambavyo hata wewe umesema, umebashiri kwamba anaenda kupumzika.
Ya mzee Mangula.
Lakini Tanzania Daima wao wamesema kabisa ujio wa Makongoro huenda akaenda kuchukua nafasi ya Nape. Tuachane na huo ubashiri ya
Sio ya Nape, sio ya Nape, ya pole pole.
Ya pole pole.
Polepole ambaye ndio mkuu wa katibu wa itikadi na uenezi.
No
Kwa na sisi tusubiri, tuachane na
tuone.
Tusubiri.
Yeah.
ubashiri.
Huu ni ubashiri. Huu ni ubashiri. Si anakuja wiki ijayo.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa kuhusiana na, tulianzia kugusia ripoti ya mali za CCM ya baini wizi na utapeli na rais ahadi ambazo amezitoa, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama. Lakini pia tulipitia hii habari, imekuwa na mwendelezo mara baada ya jana Ikulu kuwa na pilika pilika nyingi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kupokea wageni kadhaa akiwemo mwenyekiti mstaafu wa awamu ya tatu alikuwa ni Mzee Mkapa ambaye alikuwa na makamu mwenyekiti wa CCM bara. Lakini pia ukiondoa hawa walienda wenye viti watatu wa jumuiya za chama.
Ya chama.
Alikwenda mwenyekiti wa UWT, alikwenda mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, lakini pia alikwenda mwenyekiti wa UVCCM. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna pilika hizo za chama. Tuelekee bungeni. Juma hili nako bado bunge limekuwa lina msisimko wa aina yake. Kumbuka kwamba bajeti zinaendelea, wizara moja baada ya nyingine, kila moja inapoingia basi kuna jambo ambalo huwa linatokea na kusisimua zaidi. Magazeti yaliandika mengi kuhusiana na siku ya Ijumaa ambako kulikuwa kuna joto la aina yake. Tuanze na aina ya taarifa ambayo Tanzania Daima wao waliandika, walisema kibano cha Nape cha mliza waziri Tizeba. Hii ilikuwa ni kauli ya spika kulingana na Zile bajeti zenyewe na Wizara ya Fedha namna ambavyo inachelewesha kupeleka fedha kwenye wizara, na akafikia kusema hatua ijitathmini kwamba kwa kuwaliza hawa mawaziri, akibainisha kabisa kwamba alikuwa mlengwa ni waziri Tizeba. Watu wanajiuliza, Ndugai makali haya ameyatoa wapi, tukihusisha na hiyo taarifa yenyewe?
Sisi ndio bunge bwana. Bunge ni muhimili tofauti, na moja ya majukumu yake ni kusimamia serikali, na hiyo ndio spika. Jambo lile linalotokea, hiyo hoja ya Nape inahusiana na korosho, kwamba kuna pesa kule hazijapelekwa, wale wakulima umefika wakati wa kupiga dawa, dawa zimepanda bei, uwezo hawana, na jambo la kilimo ni la msimu.
No.
Hiyo dawa inapigwa kumwangamiza ni mdudu au ni hali fulani katika hilo zao. Mimi si mkulima wa korosho, sifahamu sana, lakini ni wazi kwamba ikichelewa basi unaweza hata mavuno ukawa umeyaporomosha. Kwa hiyo sasa alichokizungumza ni sahihi. Unajua kwenye serikali kama ilivyo bungeni, patikanaji wa fedha, mtoa fedha kwa taasisi yote, mtoa fedha na ndio mkusanyaji na ndio mtoaji.
Yeah.
Watoa fedha huwa ni wagumu sana kutoa pesa kwa sababu wana tabia, hata ukikaa taasisi tu ya kawaida, wana tabia kwamba yeye kuzikusanya anajua alivyozikusanya, majukumu yake anayajua. Sasa utoaji wake wa fedha wakati fulani unakuwa mgumu. Sasa ndio hilo sasa unaona kwamba hoja ile imekwenda. Alichofanya Nape ni mwakilishi, anatoka katika mkoa ambao zao kubwa la kibiashara ni lile.
Yeah. Ni korosho.
Changamoto imetokea kwake. Lakini anasema sio yeye tu, mikoa karibia 17 nadhani alisema inalima korosho inakabiliwa na hiyo changamoto.
Na kwa sasa kuna ule ugonjwa wa mnyauko pia.
Ugonjwa ule wa mnyauko, umeona hiyo?
Mnyauko, ya.
Sasa waziri wa kilimo anaweza kuwa kweli kaenda kupeleka maombi yake kule, lakini haijatekelezwa. Hana pesa, yeye sio mtu wa pesa. Angekuwa mtu wa pesa ange. Sasa sijui iko kibano cha kwenye kamati hii, story ya kwenye kamati hii. Zile kamati kuna kipindi zinakuwa wazi na kuna kipindi haziruhusu uandishi. Sasa nadhani ndio hapo nakwambia uandishi, aliyefichua siri ya kulia kama mtoto ni spika.
Ni speak.
Ndo ikaja hiyo story kwamba bwana waziri wa fedha bwana, mbona unaleta haya mambo na nadhani story ni nzuri kwa kweli, ni story nzuri. Walioibaini, tunasema kubaini engo ya story, walibaini story nzuri sana. Ilivyoandikwa utafikiri wale waandishi walikuwepo kwenye kile kikao wakamuona waziri akilia lakini
Lakini ukiangalia sana sio katika mantiki ya kutoka machozi. Mimi siamini kwamba waziri alilia machozi.
Lakini Ndugai alisema kwamba kwenye kamati ya bajeti alitoa machozi na amelia kama mtoto.
kama mtoto. Sasa nakwambia ile kauli ilivyoandikwa kama mtu akusikiliza
Mimi nafikiri kauli ya Mheshimiwa Spika ilikuwa tu katika namna ya kuonyesha msisitizo namna gani mawaziri wanapata shida wanapofika mbele za kamati katika kutafuta kujaribu kuomba bajeti zao zipite. Na unajua kabla hujaomba kitu kipya lazima uelezee mwanzo cha awali ilikuwaje. Kwa hiyo namna unavyotafuta uhalali kwamba jamani, naomba hii bajeti ipite. Wabunge, waheshimiwa wabunge wanakuwa wakali sana katika maeneo, hasa katika sekta ya kilimo ambayo umekuwa ukifuatilia mjadala ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, naona kabisa wabunge wengi wamekuwa wakipaza sauti, wakipaza kilio kwamba kilimo kwa kweli kimesahaulika.
Wapiga kura wao
Ni kweli na ndio asilimia, tunasema asilimia, sijui kama ni bado asilimia 75, inawezekana imeshuka. Asilimia kubwa ya Watanzania wako kwenye kilimo.
Ni kweli.
Na ungetegemea uwekezaji mkubwa sana kwenye kilimo, ungetegemea wizara hii ingepewa kipaumbele. Na ndio maana hata Mheshimiwa Nape anaposema kuna watu wanaishi kwa sababu ya korosho, ndio maisha yao, ni wengi mno.
Wengi sana.
Kwa hiyo unapoleta budget ambayo Kwanza haitekelezi, haikidhi mahitaji ya wakulima, lakini haiji kwa wakati. Ndio hapo napoona wabunge wanaposimama na kupaza sauti. Na hii yote hii ndio maana hata Mheshimiwa Spika alimtetea akasema inawezekana tatizo si waziri wa wizara husika, ni mtoa fedha kama unavyosema. Huyu mtoa fedha, wizara ya fedha, jamani vipi mpaka mtu ana pesa ni yake, tumeipitisha hapa bungeni, mpe. Sasa matokeo yake
Ukumbuke pia na yeye ni mkusanya fedha.
hapo sasa. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba kibano waziri mpaka anafikia kule, anafikia mahali anatoa machozi, kama ni kweli anatoa machozi au alikuwa anataka kutoa msisitizo, lakini bado matatizo sio ya waziri mwenyewe bali yule mtoa fedha. Na hiyo ndio logic. Na kwa hiyo ninachokiona kibano alichotoa kama kweli ni kibano, ni kibano kwa maana kwamba waziri alilia, labda ndio tafsiri ya mheshimiwa.
Nitarajia waandishi wa ambacho hawakufanya, hawakutupatia mtoa fedha amesemaje.
Na hiyo ndio changamoto.
Yeah, kwa sababu
Mkusanya fedha angepata nafasi atuambie vipi bwana, kulikoni.
Atuambie kulikoni.
Lakini waandishi umeona wamesahau, na kwa sababu matukio yamekuwa mengi ya mfululizo, inakuwa kama jambo linalosahaulika, ni story imeenda ikakatika.
Labda wizara nani, waziri wa fedha anaweza akaja kutoa ufafanuzi baadaye, inawezekana kwa utaratibu ambao
Sasa ndio hapo unapokuja ufafanuzi baadaye, story wakati fulani inakuwa inakufa.
inakufa. Inakufa.
Amejiandaa vya kutosha, lakini wangeweza kutupatia, yani baada ya kupata ile habari ndio pale wakati fulani unaweza ukahitaji timu pale Dodoma, huyu anaiandika hii habari, huyu mwingine anamsaka mtoa fedha hapo alipo, atuambie bwana mtoa fedha, vipi umesababisha mtu kalia kama mtoto? Mtoa fedha sasa atueleze nini. Lakini ukisoma kweli, nimejaribu kucheki, wengi hawajatuambia mtoa fedha mpaka leo. Mtoa fedha
Kitu kimoja ambacho nachokiona sasa hivi ambacho Nurudini alikiibua mwanzoni kwamba spika sasa hivi vipi, yani ni kama vile amekuwa kidogo katika mwenendo fulani hivyo na wabunge wake. Unajua tulikuwa tumezoea zamani kwamba vitu vingi vikiletwa pale basi spika anasema okay, unajua wakati mwingine lazima uilinde serikali. Lakini sasa hivi unaona kabisa spika naye amekuwa pamoja na wabunge wake mpaka anaikaripia wizara ya fedha. Jamani vipi mpaka mlango labda miguu mpaka amekuwa kidogo. Kwa kweli mimi binafsi ambaye nafuatilia sana nani vya bunge nimefurahishwa kwa kweli. Kama Mtanzania nimefurahishwa kwa kweli na namna ambavyo sasa hivi kwenye vitu vya msingi unaona spika anavisimamia. Na nimefurahishwa na baadhi, niseme tena, baadhi ya wabunge wa CCM, ile utamaduni wa kupiga makofi tu ambao mpaka wakati mwingine unazima TV unasema sasa hapa kuna vitu vya msingi. Kwa mfano leo unamwangalia Nape, unamwangalia Bashe, unaona wanaibua hoja za msingi za watu kabisa. Huyu Nape anasimamia wapiga kura wake ambao uhai wao na maisha yao ni korosho. Tungetegemea kabisa na wabunge wengine wote tuache hizi itikadi za chama. Pesa haijafika, sema haijafika.
Usilete nani nyingine. Yeah.
Kuna hoja nyingine nadhani
Kwa ufupi kabla tujamalizia issue ya Stiegler's Gorge alafu okay.
ndio hiyo nilikuwa nizungumze, basi twende tu kwenye
Mwananchi waliandika Ijumaa, mradi wa Stiegler's Gorge sasa rasmi. Lakini hiyo habari hiyo tutahusisha na maneno ambayo Mwananchi wameandika leo, wakichukua kauli ya Kangi Lugola ambaye alisema piga ua garagaza, serikali itatekeleza mradi wa Stiegler's Gorge Lugola. Hiyo ni kauli yake ya jana wakati wale manaibu mawaziri wakichangia ama kujibu baadhi ya hoja ambazo ziliibuka. Na siku moja kabla alisema yule ambaye atakayepinga mradi huu wa Stiegler's Gorge atakiona cha moto. Mradi ambao umekuwa ukikosolewa na wengine, lakini mradi ambao pia tunaambiwa utaleta neema ya umeme. Wale watu wa kimazingira wanasema itakuwa ni hatari kubwa.
huu mradi huku kupingwa kwa huu mradi hakujaanza awamu hii, toka huko nyuma huko unapingwa kwa athari za kimazingira. Sikumbuki vizuri hivi wale vyura wa kiasi ilikuwa ni kupinga hii,
Sio ulikuwa
Sio?
alikuwa hii, lakini kinachozungumzwa wanasema ile mbuga ni
sio.
Selu.
pori, ni hifadhi ya Selous, kwamba sehemu kubwa itaathirika.
Selu.
Ni chanzo cha maji cha hayo maji yanayokwenda pale. Katika kupinga, kuna watu wengine wana hoja ndogo ndogo sana, sisemi wabunge, nasema toka huko zamani, wako wanaosema kwamba hawa watu wanakwenda tengeneza mradi mkubwa namna hiyo wakati jamii zinazozunguka lile eneo tu hazina maji. Kuna hiyo hoja nayo ipo katika kupinga huu mradi. Lakini utaona kuna jambo moja kwamba serikali hii ya sasa na hasa Mheshimiwa Rais amejitokeza wazi wazi kusema anataka kujenga serikali ya viwanda, uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda hauwezekani bila kuwepo na umeme wa uhakika. Lakini kwa sababu unataka kuvutia wawekezaji, unataka kuvutia mitaji, mitaji inakwenda eneo ambalo ni salama, kwamba ukifika haufi, unakuwa unarudi, unaendelea kuzalishwa. Sawa? Sasa lazima upatikane umeme rahisi. Hilo ni jambo lingine, sio tu wa uhakika, lakini pia rahisi.
Rais.
Unajenga reli, treni ya umeme. Umeme wa uhakika unaweza kupata kwenye gesi, lakini umeme rahisi ni wa maji.
Wa maji.
Duniani kote ndio umeme rahisi. Kwa hiyo kama unataka kuvutia mitaji, mtu alete mtaji wake, kama alivyosema, kiwanda moja ya kichocheo kikubwa cha uchumi wa viwanda ni umeme. Kama una umeme rahisi, basi uwezekano mkubwa ni kwamba utavutia mitaji kutoka huko nje kuja kuwekeza katika viwanda, na hayo mambo mengine sasa, mapato ya serikali, kodi zitapatikana, ambao ndio hizi zinalalamikiwa kwenye korosho. Alafu kuzungumzia ajira zitapatikana, watu wasema vyuo vingi, watoto wengi wanatoka vyuoni hawana kazi, hivyo vitapatikana. Kwa hiyo sasa huu mradi inapokuja sasa, kuna mambo mawili ambayo mimi nayaona. Moja ni kujitoa muhanga kwa serikali ya awamu ya tano. Kwa nini nasema kujitoa muhanga? Imeingia katika miradi mikubwa miwili, mikubwa nadhani miwili mitatu, ambayo itatumia pesa nyingi sana. Huu mradi wa Stiegler's Gorge unachukua zaidi ya trilioni 5. Kuna mradi wa Standard Gauge nao unachukua mapesa mengi. Usishangae kwa nini rais anasema hawezi kuongeza mshahara. Usishangae. Na ndio hapo mimi nitaka kusema, nitaka kuchomeka hoja hapo. Usishangae kwa nini mtoa fedha analalamikiwa. Nataka kukueleza kwamba usishangae kwa nini mtoa fedha analalamikiwa, kwa sababu ya kujitoa mhanga, kule kujitoa mhanga kwa serikali. Maana huku ni kujitoa mhanga kweli kweli. Ni miradi mikubwa miwili ambayo inahitaji pesa nyingi na inafanyika katika kipindi kimoja. Kwa uchumi lazima ukamuliwe kweli kweli kwenda kujenga, lakini baada ya hapo ni buheri wa hali ya kiuchumi.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mtoa fedha sasa pale kulalamikiwa, ndio nilikuwa nasema yule mtoa fedha kwa nini hakupatikana tukambana vizuri atueleze hali ikoje? Kwa sababu unamwona katika huku kujitoa mhanga kwa mradi katika huu mradi kwa serikali, mmoja wa watu wanaobeba mzigo mkubwa kabisa basi ni huyu mtoa fedha, kwa sababu anatakiwa akusanye vya kutosha apeleke kwenye miradi mikubwa inayotumia hela nyingi sana.
Lakini pia kuna matumizi.
Mtazamo wangu.
Benson, wakati wetu umetukimbia. Hebu tumalizie na huu mradi wa umeme wa Stiegler's sasa rasmi kama ambavyo Mwananchi wameandika, tukihusianisha na kauli ya naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano Kangi Lugola, piga ua garagaza, serikali itatekeleza mradi wa Stiegler's Gorge.
Kitu kimoja, pamoja na mazuri yote, ya mradi, lakini huwezi ukapuuzia hoja za msingi. Inawezekana kuna siasa ndani, sawa. Inawezekana kuna maslahi mengine mengine, sawa. Lakini kuna hoja za kimazingira ambazo baadhi ya wabunge na baadhi ya wataalamu wa mazingira wamekuwa wakitoa, wakiziibua kwamba tunahitaji kufanya tathmini ya kutosha ya kimazingira. Lakini kuna hoja ya pili Kwamba serikali iliyopita ya awamu iliyopita iliwekeza katika gesi na tuliaminishwa kwamba gesi ndiyo suluhisho la changamoto ya umeme Tanzania, na kwamba nchi itakuwa na uchumi wa gesi. Sijui, lakini tunaangalia vipaumbele vya kila serikali. Changamoto tunayoiona ni mwendelezo wa vipaumbele vya nchi hii. Nilitarajia kwa maoni yangu, kwa mtazamo wangu, nilitarajia tungejaribu kuwekeza zaidi katika gesi. Hii Stiegler, yes, tungeweza kuianza kuifanya, lakini with pamoja na huo tathmini hiyo ya mazingira. Inawezekana umeme ukawa rahisi sana wa maji, na ndivyo inajulikana, lakini uwekezaji wake ukawa ni ghali mno. Lakini pamoja na yote, kama serikali na wataalamu wake wanaamini kabisa, sababu tumewapa dhamana, kama wanaamini kabisa kwamba mradi wa Stiegler Gorge utakuwa ndio suluhisho la matatizo ya umeme tulionayo hapa nchini,
Ya kiuchumi, sio umeme, kiuchumi.
umeme kwanza. Sababu tatizo hapa ni umeme. Umeme ukipatikana, mambo mengine yote yanakwenda, uchumi utakwenda, maisha mengine yatanyoka. Kama ndio suluhisho, isije ikawa kama zile stori za miaka ile kwamba gesi sasa ndio ya kwetu, suluhisho la umeme limekata. Alafu baadaye anakuja mtu mwingine anasema sio hivi, anakuja vipaumbele vyake vingine. Tunataka kupata vitu vya uhakika. Kama Stiegler Gorge kweli kabisa, kwa kuangalia tathmini ya kimazingira imefanyika na athari zake na faida zake zote zilizokuwepo, na kama serikali kweli kabisa imeamini kabisa kwamba hii ndio suluhisho, basi Watanzania tuende. Lakini tusiangalie, kama tunajaribu kuwahamisha kwa mfano baadhi ya watu wakazi ambao kwenye maeneo ya hifadhi kwa ajili ya kulinda hifadhi zetu. Nafikiri hata huku nako tuangalie, tusipuuze hizi kauli au mawazo mengine kwamba kuna athari za kimazingira. Jaribu tuzisikilize, lakini unaposema piga ua na nini, inawezekana sawa, inawezekana sawa, lakini hebu tusipuuze hizi hoja nyingine, inawezekana kuna kitu ndani yake.
Okay.
Yeah.
Na ni maneno ambayo anamaliza nayo Benson Alex kuhusiana na taarifa ya mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge. Sasa rasmi bajeti ya Wizara ya Nishati imetenga bilioni 700 za awali kuanza shughuli ambayo itaanza katikati ya mwezi mwaka huu, ukiwa mwezi wa Julai pale mambo yataanza, lakini pia kumekuwa na wengine wakiwa na hofu, lakini kama alivyosema Benson, kama mradi huu ndio mradi ambao utatukomboa Tanzania kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi Watanzania wote tuendelee kushikamana ili kuweza kufika hapo ambako tunapahitaji kufika siku moja. Asubuhi hii ya leo katika mapitio ya magazeti kunako Morning Trumpet nimeamka naye Benson Alex, yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma SJMC, lakini pia nimekuwa naye Joseph Lugendo, mwandishi wa habari mwandamizi hapa nchini Tanzania. Niwashukuru sana kwa kuwa nami hii leo. Kumbuka kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara itafikia tamati Jumatatu ya juma hili tarehe 28, shughuli itafungwa rasmi. Mapambano hayo yatarajie kuweza kuyaona kupitia chaneli zako ambazo zipo kwenye kingamuzi cha Azam TV. Unachotakiwa kufanya ni kulipia tu ili kuweza kuwa tayari kwa ajili ya kushuhudia mapambano haya, na usiache ukachelewa baadaye ukakutana na msongamano na kulalamikia kwamba umelipia alafu bado huoni chaneli. Kwa hiyo fanya hima ulipie kabisa mapema. Naitwa Nurdin Selemani, endelea kuangazia vipindi ambavyo vinakuja kutoka hapa Azam TV. Hii ni Morning Trumpet, nikutakia Ramadhani makuburi kwako wewe ambaye unaendelea na saumu. Kwa heri kwa leo.
Morning trumpet vuma, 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 vuma Tanzania yote, vuma, vuma, vuma.